Mheshimiwa Rais, kuna changamoto na sababu ambazo zinasababisha madaktari wanakuja hapa wahame, kwa sababu pia nilikuwa najaribu kuongea nao wengi wanasema kwamba kama mtu ataenda kusoma masters kutoka level ya degree ya kwanza, mshahara wake anaoanzia unatofautiana 300,000, 200,000 na daktari ambaye ana degree moja. Sasa kuna hiyo ni hela ndogo. Kuna daktari mmoja nasikia ameenda Kamanga ya Mwanza analipa milioni 5. Sasa nadhani hapo ni masuala ya green pastures, wanatoka huko serikalini wanaenda private kwa sababu tu ya kutafuta hela, lakini uzalendo.
Kwa nini aliomba kuajiriwa serikalini akaziba nafasi za madaktari wengine? Kwa sababu kazi ya udaktari pia ni kazi ya kumtolea Mungu kama sadaka. Hata manesi, hakuna mtu anayeridhika na mshahara. Lakini kama alipewa kazi yake akaajiriwa, na mwaka jana niliajiri madaktari 1000. Kumbe daktari huyo huyo alipofika hapa akanusa tu akaondoka pamoja na mshahara wetu. Kwa nini asishtakiwe kwa wizi? Kwa hiyo wameshaondoka wangapi?
Mheshimiwa Rais, waliondoka mpaka sasa hivi ni tuna madaktari bingwa watano, lakini wameondoka mpaka sasa hivi watatu, na kuna mmoja ameondoka walisomeshwa na serikali.
Na walisomeshwa na serikali kwa gharama ya serikali na hawajarudisha hizo fedha.
Sawa.
Watafute hao walioondoka ili tuje tujue hela zetu ziko wapi, kwa sababu hakuna mtu anayeridhika na mshahara. Hata mimi siriziki nao, hata manesi hawa hawariziki, lakini wanajituma. Tunataka sisi wote matatizo yetu tuyatatue kwa pamoja. Hatuwezi tukayatatua kwa siku moja halafu mtu akaingia kwa selfishness. Tunafahamu, tunachukua hatua mbalimbali nyingi za kuhakikisha huduma ya afya tunaimarisha. Palikuwa na upungufu mkubwa sana wa watumishi wa afya. Tumeajiri watumishi wa afya zaidi ya 14,000 katika kipindi cha miaka 5. Na mwaka jana tu tumeajiri madaktari 1,000. Tumeanza kujenga hospitali na vituo vya afya. Tumejenga vituo vya afya zaidi ya 487. Tumejenga hospitali za wilaya 102. Tumejenga hospitali za rufaa pamoja na za mkoa 10, za rufaa 3. Ukijumlisha na dispensary na nini, huduma za afya zote ni zaidi ya 1198 kama sijakosea. Tumeanza na hivi, baadaye tunaingia kwenye maslahi ya watumishi wa afya. Tunajua wanafanya kazi kubwa sana ya kujitolea, na mimi nawapongeza sana wahudumu na watumishi wa afya. Mbona wewe hujakimbia waziri?
Mheshimiwa Rais,
Kwa hiyo kinachohitajika ni uzalendo pia. Nasema uongo ndugu zangu? Ukishakimbia wakina mama hapa wanaumwa, wengine anatakiwa kufanyiwa operation, wewe unakimbia unaenda kule Kamanga. Mfuatilie huyo daktari aliyekimbia hapa, uifuatilie na hiyo hospitali. Ikiwezekana tunamfungia daktari, tunamfungia na hospitali aliyoenda kutibiwa, ili watu waanze kujifunza kwamba Wizara ya Afya sio ya kuchezewa tu. Unamsomesha mtu kwa fedha za Watanzania, za hawa hawa maskini, hawa hawa wakina mama hawa, kwa tumbaku zao, mama lishe, ndio wamechangia kuwasomesha madaktari, na wanapata mkopo 100% madaktari wote wanaosoma Muhimbili na maeneo mengine. Unamaliza pale unasoma kwa miaka 5 au 4, unapelekwa internship na kadhalika. Ukishatoka kule unakimbia unasema maslahi madogo. Si ungekimbia wakati unasoma? Hela yetu umekula, halafu unasema maslahi madogo. Tunataka maslahi yaboreshwe. Hiyo ndio nia ya serikali hii. Lakini unaanza kimoja, huwezi ukaanza ukaboresha maslahi wakati hata hospitali huna, huna majengo, huna vifaa. Tunataka tuwe na vifaa vya kutosha, majengo ya kutosha, wafanye kazi katika mazingira mazuri. Halafu tunakuja katika step nyingine ya kuboresha maslahi ya madaktari, manesi, watu wa maabara na watendaji wote wa huduma za afya. Tunajua mnafanya kazi kubwa sana, na mimi nawapongeza sana watumishi wa afya, na Mungu awajalie sana. Lakini nataka niwahakikishie swala la maslahi yenu tunaliangalia kikamilifu kulingana Na bajeti itakavyokuwa inakuwa. Nataka ni hilo niwaahidi.